Mazuri yote yako mbele kwa mbele.
Haya.
Mbele kwa mbele, you already know.
Kwa mbele. Safi bwana. Sasa inapendeza kweli kweli. Time hii hapa ni ya kusema na maboksi ambayo yamefika hapa. Lakini pia asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Crown FM TZ, Crown TV TZ, Crown Muziki pale, The Throne pia unatufuatilia YouTube huko pia tupo Crown Media unatufuata vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Asante sana, asante sana. Lakini kwenye TV pia unatuangalia na unatufuatilia vizuri sana. Endelea kuenjoy, endelea kuwa nasi hivi tukienda mwaka wa mbele basi tukiwa na wewe inakuwa inapendeza, inakuwa ni vizuri, alafu tunakuwa tumenyoka kweli kweli, si ndio?
Si ndio? Hakika.
Namba box ulifungue ya kwanza kabisa, sababu ya kwangu naona ina staki. Sasa sijui inakuwaje, yaani ya kwangu.
Inastaki eh? Naomba nianze na mimi basi. Noma sana. Box letu la leo kiukweli tunalifungua na Lukamba.
Lukawise. Ai.
Lukawise ni mmoja ya vijana ambao wamebarikiwa talents nyingi sana. Si umeelewa?
Okay.
Yes, si unamjua Lukamba yule wa kwanza yule kama videographer, photographer na nini. Ila kuna Lukamba ambaye ni actor, anaigiza ni afu zinatoka sana ngumi mfululu yama, lakini pia tuna Lukamba ambaye ni msanii tena na anafanya vizuri, ngoma zake ziko vizuri, iko poa, umenielewa sijui.
Yeah. Oh yeah. Okay. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni talents nyingi, ni nadra sana kukutana na mtu mmoja akawa na uwezo kama hivyo, umenielewa sijui.
Mbali mbali.
So Lukamba amebarikiwa, na Lukamba kama unavyojua hafanyi mziki wake Marekani wala China au Kenya, ni hapa hapa Tanzania, pale ambapo kuna unyama mwingi unaendelea, wasanii kunaonekana kama kuna namna yani kuna watu wanaona hawako sawa na wabidi waombe misamaha wafanye vitu gani na nini, ila kuna wasanii kama kina Marioo ambao mashabiki wao wanaosema hatutaki ngoma nyingine si za nini, nasikia wanahitaji kwamba Marioo sikia, achia goma mwanao, sisi tutasupport afu Kinyamwezi tu na nini.
Ndio. Wanaingia wa chini chini.
Kwa hiyo ni wasanii, ni wa mashabiki wao pia ambao nimefuatilia wanamtaka sana Lukamba achie kazi.
Okay.
Yeah, of course wanahitaji sana Lukamba andae show pia.
Sawa sawa.
Nikaona hapana, hii message nitaifungua kwa sababu kuna wasanii kibao wanatamani kuandaa show lakini wanaona tunaanzia wapi? Umenisoma. So Lukamba, kitu cha kwanza inabidi atuweke sawa kwa sababu inaonekana kabisa mashabiki wa Bongo Flava wamekuwa wamempa upekee fulani, umenielewa, tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava.
Ndio.
Nataka nijue Lukamba yeye kama Lukamba anahisi changamoto kubwa sana ya mashabiki kwa wasanii wengine, wasanii wenzake ni ipi na namna gani wanaweza wakafanya ili kuweza kulimaliza ile jambo waende sawa kama wanavyoenda sawa. Actually sorry, nimeenda mbele sana.
Okay.
Kuna message ya kwanza hii hapa bwana. Lukamba ametease ujio wa show yake, festival yake, umenielewa?
Okay, okay.
Sasa anafanya masiara sana. Nikataka kujua ni serious au hayo masiara ambayo anafanya ni masiara kweli? Anakuja kweli na festival ya Lukamba Festival au ni mbwembwe tu? Lakini je, ikitokea inakuja, atakuwa na wasanii gani na nani ambao wataenda kumsupport ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao?
Uko serious?
Of course.
Okay, sawa.
Yeah.
Ya Lukamba Festival ni kitu serious kabisa kwa sababu mashabiki zangu wengi sana sasa hivi ni wanatamani sana kuona tunafanya show za kila mkoa kwa mkoa kwa mkoa, lakini nimeanza kudokeza na kuangalia impact ikoje, lakini impact ni kubwa, watu wengi wana respond vizuri, lakini tunajaribu kidogo kuongea na wadau ambao tunaweza tukaandaa stage kali nini kiukubwa zaidi ili iweze kuwa kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu peke yangu siwezi. So kama kuna wadau ambao wanaweza tukakaa chini tukakaa tukadraft tukajua namna gani vipi ya kuweka hili swala, wanakaribishwa pia. Kuhusu wasanii, hii festival inakuwa sio ya kibaguzi, lakini sasa tatizo linakuja ni kwamba baadhi ya wasanii na wananchi hawako sawa, hawako sawa kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yanaendelea, ambayo yanafahamika. So na baadhi ya wasanii badala ya kumute na kuwa pole na kujaribu kutafuta way ya kuongea na mashabiki zao, naona wao wanazidi kubishana na mashabiki zao. Sasa hii inakuwa swala gumu. So wale ambao watakuwa hawako na tatizo na wananchi, tutakiamsha. And show ina vitu vingi sana. Show ina vitu vingi sana. Kwa hiyo tegemea tu vitu vizuri yani.
Sisi ni wakina nani tusitegemee vitu vizuri kutoka kwa Lukamba, na matamanio yake yameonekana, so huenda basi jambo lolote likatokea, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuona hilo jambo likitokea na kusupport pale ambapo tunapaswa.
Yeah. Of course. Na nimependa maono yake, anakuambia anatamani apate watu ambao wataweka pesa ni wapate stage kali, lights, nini, muonekano mzuri, standard, unyama.
Yeah. Of course, muonekano mzuri. Sawa, so Lukamba, sasa hivi ukipewa nafasi ya kuwashauri wasanii wenzako wa Bongo Flava kuhusu sanaa ambavyo ipo kuelekea mwaka 2026, ushauri gani ambao Hapa, alafu unahisi kabisa huu ushauri unatufavor wote, kwa sababu sisi wote tuko katika tasnia moja na wote tunataka kujenga kitu ambacho kinaonekana.
Kwanza ukitaka kupewa ushauri, kwanza unatakiwa kwanza kukubali ushauri na kukubali wapi umeteleza, alafu then ifanyike jambo, ujue kwanza wananchi wako au mashabiki zako tatizo ni nini, yani kero yao kubwa ni nini, manunguniko yao mengi yanatokana na nini. So unatafuta namna, wewe kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, kazi yako wewe unajulikana, msanii ni kuhendo jamii, umeelewa eh? Tunatafuta namna wale wasanii wanaokubalika na watu wao kwa muda ule, kaa ungana na neni, mkae kama mnaweza mkatafuta, mkaenda kutoa misaada kwenye familia ambazo zimepata matatizo, kujiweka karibu kwenye mambo ya kijamii kama hayo, kufanya nini, kusaidia wale watu ambao wamepata majeraha labda matatizo, kufanya hivi, unajua jichanganye namna fulani. Na pia watu wanatakiwa kuelewa kwamba lazima msanii, yani lazima afanye hivi vitu, lazima ajirudishe kwa mashabiki, kwa sababu sio kujirudisha eti kwa sababu ya mangoma tu peke yake. Mangoma watu hawataki kusikia mangoma, ni muda wa burudani, watu wana maumivu, watu wana maumivu rohoni, watu wana matatizo, watu wamenani. Sasa ukisema eti tutawaburudisha kwa mangoma ndo tuombe msamaha, wale wanakuambia wana shida ya ngoma. Wao shida ni nini? Yani ni hivyo, watu wanataka comfort, wamalize hapa kila mtu anajisafisha vile ambavyo anaweza. Ambaye anajiona yeye ni bado ni nunda nini kwamba mtu fulani, basi atajua mwenyewe. Ya mtu atapambana kwa nafasi yake, lakini ili tasnia iweze kurudi na waache kuwa na baadhi ya wasanii wa muziki wanakuangalia sana wasanii fulani wa Bongo Movie. Hawa wasanii fulani wa Bongo Movie hawa washalifelishaga industry yao wao, kwa sababu wao ni watu ambao wamepewa nafasi kubwa sana, lakini walishindwa kuifanya. Watu wanatoka wanaenda, unakula, unakutana kule, unakutana na viongozi kibao, mnashindwa hata kusema kwamba bwana, kwenye tasnia yetu bwana, sisi tuna matatizo ya distribution industry ya movie. Movie leo ilikuwa tasnia ambayo ilikuwa inatoa ajira kwa watu wengi sana, lakini mbona wao wanashindwa hata kupambania movie yao, hata kusema bana basi tumesupport sana, basi tupewe hata distribution industry Tanzania nzima ili tuwe tunaweza kuuza movie zetu, lakini kimya, hamna chochote.
Lukamba anaonekana na mengi sana. Nataji.
Sema nimependa ushauri wa Lukamba kwa wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Lakini nimeshtuka sijaona wasanii wa Bongo Movie wameingiaje hapo Lukamba ni
Yaani amejumuisha. Wewe kama hujaelewa, ukae tena utasikiliza. Bahati nzuri itakuwa live baadaye kwenye Crown TV saa 1 pale, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ukifuatilia basi utakuwa unaelewa vizuri na utaelewa ni kitu gani ambacho amekimaanisha.
Of course. Yeah. Hatari.
Jamani, kwa kweli watu wako na wakati mgumu, lakini mimi jamani nashangaa sana na hawa mashabiki wa Bongo. Wanashangaza kweli kweli. Katika hali yoyote, hata before kitu chochote kuhusiana na hawa wasanii na vitu vingine.
Yeah.
Sijajua mtu wa Bongo ambaye yuko mtandaoni anakuwa anajifeel vipi pale ambapo unajua katika maisha ya kawaida, naomba niwaambie ndugu zangu, mtu unapomwambia kitu, hicho kitu anakijua tayari ako nacho.
Yeah. Okay.
Yaani wewe ukiniambia mimi kwamba wewe na wewe Lesa ni mnene, I already know kwamba mimi ni mnene. Lesa nawe ni mrefu, najijua tayari kwamba mimi ni mrefu. Kwa hiyo wewe haupasi kuniambia tena kwenye comment pale kwamba wewe
Naukumbusha. Binadamu nyewe mna mchezo wa kusahau, mna tabia ya kusahau, nawakumbusha.
nawe ni kwamba Tony, wewe kichwa chako Tony sijui una, mimi tayari ninacho. Halafu sasa ushanikumbusha
Tunawakumbusha. Maana matatizo kusahau.
mimi nikikujibu
Unaona, unajibu watu. Sina
kumbe Tony anadharau, anajikuta sana Tony.
anadharau. Wanakutest sometime, wanakupima. Unajua bongo bwana, bongo ni sehemu ambayo bomu limelipuka pale, moto unawaka.
Jinsi yeah.
Mtu akimbii mbali ili kujikinga, anaenda karibu ili kuona ilikuwaje. Hiyo ndo bongo.
Jinsi ambavyo unani serve.
Yeah.
Tafadhali nikikuserve na wewe kula.
Yeah. Kula hivyo hivyo.
Yes.
Noma sana. Mimi what I can say ni kwamba muziki ni therapy. Muziki ni dawa. Kwa hiyo kama ni dawa, muziki wanasema pia ni universal language. Yaani ni lugha ambayo sio Kichina, sio Kiswahili, sio whatever.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna uta communicate tu kwa namna yoyote, whether you like it or not.
Or not.
Kwa hiyo unachoweza kusema ndio hicho tu. Muziki ni therapy na we can't escape that.
Naomba nikwambie tunarudi hapa kwa ajili ya saa ya pili. Tulia hivyo hivyo kwa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.